Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji mpendwa wa Tumaini TV, karibu katika kipindi maalum. Natumaini afya yako ni njema na unatutazama vyema popote ulipo kupitia king'amuzi cha Azam channel 470, lakini pia kwenye YouTube unatupata kwa kutumia anwani yetu Tumaini_TV. Mtazamaji mpendwa, nipo katika makao, niseme makao madogo ya kanda ya shirika la ndugu wa Francisco wa Kapuchini San Damiano Msimbazi, jimbo kuu la Dar es Salaam, ambapo nimekutana na askofu mteule Wolfgang Pisa wa jimbo Katoliki la Lindi, na ndiye tunazungumza naye katika kipindi hiki maalum. Mtazamaji, basi uwe nasi hadi tamati ya kipindi hiki. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Habari za San Damiano?
Nzuri kabisa.
Habari za Arusha?
Nzuri.
Maana mwisho mwisho hapa inaonekana ulikuwa parokia ya Kwangulelo.
Kweli nilikuwa Kwangulelo na kama wiki moja sasa nimekuja hapa Arusha, nani hapa Dar es Salaam, kwenye makao ya shirika letu provinsi ya Tanzania inaitwa San Damiano.
Na hii ni sehemu ya maandalizi
Ni kweli ni sehemu ya maandalizi
kabla ya kwenda kwenye nchi ya ahadi.
ya kweli, kwa sababu ni maandalizi kwa namna mbalimbali.
Ndio, ndio.
Kwanza hata hali ya hewa ni maandalizi, kwa sababu kule Arusha sisi tumetokea, kwa sasa hali ya hewa ni ya baridi, na sasa polepole tumesogea katika ukanda wa pwani, polepole tuzoee hali ya hewa ya pwani, lakini zaidi kiroho pia, kujiandaa kiroho.
Okay. Ndio. Kiroho. Okay. Umeteuliwa kuwa askofu wa jimbo Katoliki la Lindi, askofu mpya, na ni baada ya kustaafu kwa mtangulizi wako Mhashamu Bruno Ngonyani. Nilikuwa najaribu kujiuliza, maana naona askofu ukitafuta kwenye historia yake alikuwa Gambera, askofu ukitafuta kwenye historia yake alikuwa mkuu wa shirika labda, au alikuwa na utume fulani hivi wa kipekee au taaluma fulani pengine. Kati ya hivyo wewe unadhani ndivyo vilivyokufanya Baba Mtakatifu akuone, au labda kuna kitu kingine ambacho unadhani inawezekana hicho ndicho ambacho kimesababisha na wewe uwemo miongoni mwa maaskofu?
Ni ngumu kufahamu Baba Mtakatifu aliangalia nini hasa.
Yeah. Ndio, ndio.
Nafikiri siwezi kusema labda ni kitu kimoja katika historia ya maisha yangu.
Ndio, ndio.
Ingekuwa swala la Baba Mtakatifu mwenyewe, lakini kwa sababu hayuko hapa, mimi siwezi kujibu kwa niaba yake, lakini nafikiri yote yanaenda pamoja.
Okay.
Nafikiri katika yote tuseme ni Roho Mtakatifu anaongoza katika yote. Nafikiri sehemu fulani katika maandiko tunasoma kwamba si ninyi mlionichagua mimi, ila ni mimi niliyowachagua ninyi.
Bali ni mimi niliowachagua. Pengine kwako kama misionari Mfrancisco, na najua katika utume wake Francisco alipenda sana mazingira. Unaizungumziaje Laudato Si ya Baba Mtakatifu Francisco?
Ni kweli. Francisco alikuwa rafiki wa kila mtu bila kujali dini, bila kujali anatoka upande gani katika dunia hii. Alipenda watu hasa hata wale ambao hawakuwa katika imani moja na yeye. Kwa hiyo ndio moja ya safari zake alienda mpaka Misri, alikutana na sultani anaitwa El Maleka, kwenda kukutana, lengo lake ilikuwa kwenda kumwinjilisha wakati huo kwenye karne ya 13.
Ndio, ndio.
Sijui alikuwa na ujasiri gani kwamba yeye aende mpaka kule kumwinjilisha yule Yule sultani. Mabadiliko ya hali ya nchi yanavyokuja kwa kasi, gharama yake itakuja kuwa kubwa baadaye. Kwa hiyo nafikiri hiyo itakuwa moja ya jukumu letu la uinjilishaji kwamba mazingira tuyapende na kuyatunza. Na tumeshaanza kuona kwamba gharama yake ni kubwa tusipofanya hivyo.
Kwa hiyo tukisema naona kiu ya kuyatunza mazingira inakubaliana na kauli mbiu.
Ni safi kabisa kabisa kabisa. Kwamba lakini katika hiyo kauli mbiu ya kuona kiu, pia kuendelea kutambua wanaoona kiu
Wanaona kiu, okay.
na kutambua pia kama ni mazingira yanaona kiu, kuendelea kutambua. Wakati mwingine tunachelewa kutambua na kufahamu, na mpaka tutambue tunakuta tayari athari zake zimeshakuwa kubwa na pengine kurudi nyuma inakuwa ngumu. Kwa hiyo katika hiyo kauli mbiu ni kuendelea kutambua pia nini inahitaji, lakini pia hiyo ina maana pia kama kuna watu kama sisi watu wa Lindi tunaona kiu, wasikie sauti yetu pia. Tunaweza kuwa labda tunaona kiu ya uchungaji, tunaona kiu ya mambo mengine yoyote, pamoja na kuwa sisi tutakuwa na fursa zetu, tutakuwa na baraka zetu, lakini kuendelea kufungua mipaka pia kwa mambo mengine ambayo sisi pia tutakuwa tunaona kiu. Kwa hiyo tunaomba hata wengine walio nje ya Lindi waisikie sauti yetu pale sisi tutakapopaza sauti kwamba tunaona kiu. Kwa hiyo kauli mbiu inaenda hivi: naona kiu, na jibu lake litakuwa kiu naiona. Yeah.
Sawa. Baba Askofu Mteule, nilikuwa napitia pitia kwenye wasifu nikakuta uliwahi kusoma Marekani katika chuo kikuu cha Washington DC, na unaudhamili katika maadili. Sasa nilikuwa najaribu kuangalia, unakwenda kwenye utume jimbo Katoliki la Lindi ambalo liko Tanzania. Tanzania pia ina changamoto ya kimaadili kwa namna moja au nyingine, pengine ukilinganisha na Marekani ambako ndiko uliko fanya uzamili na sisi Tanzania leo, unayonaje na ni kwa namna gani utajaribu kushughulikia hili katika nafasi yako ya askofu, manake kwa jimbo lakini pia kwa nchi yetu ya Tanzania?
Na shukuru kwa hilo, na ni kweli nilisoma chuo chenyewe inaitwa chuo Catholic University of America
Catholic University of America, ya.
ambayo iko hapo hapo ulipotaja Washington DC. Suala la maadili kwa sasa ni tatizo la dunia nzima. Si tatizo la Marekani, si tatizo la Mtanzania, sio la tatizo la Mtanzania tu, sio tatizo la watu wanaokaa pwani au sio tatizo la watu wanaokaa mbali na pwani au wanaokaa bara, si tatizo la watu wa kaskazini au si tatizo la watu wa kusini, lakini tatizo la maadili ni tatizo lililokumba dunia kwa sasa.
Bara. Ndio.
Na kuna mi mara nyingi ukiacha kusoma pia nimepata nafasi ya kufundisha maadili.
Ndio.
Moja ya kazi au utume wangu mpaka nilipoteuliwa ilikuwa kufundisha somo la maadili katika chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino Sauti pale Arusha.
Sauti. Ndio.
Mara nyingi nikiwauliza wanafunzi je, mnafikiri maadili yanashuka au yanaongezeka au tunajitahidi? Nyewe mnaonaje? Mara nyingi kwa ujumla darasa lote linapiga kelele yanashuka.
Ndio.
Kwa hiyo swali mara nyingi tunatofautiana swali linalofuata. Nyinyi mnafikiri kitu gani kinashusha maadili yetu? Wengi utasikia oh, utandawazi hiki, majibu Mengi sana na mazuri.
Ndio.
Mimi labda niyaweke kwa ufupi. Nampenda mwandishi mmoja aliandika kwa Kiingereza kitabu kimoja inaitwa After Virtue, anaitwa Alasdair MacIntyre.
Ndio.
Na After Virtue kwa Kiswahili ni kwamba yule mwandishi anauliza kwamba kwa sasa watu hatuishi tena na fadhili na yaani watu hawajali tena hizi fadhili, maana yake imani, matumaini, mapendo. Anasema kinachosababisha sana kushuka kwa maadili, yule mwandishi ambaye mimi nakubaliana nayo, anasema ni ukisasa, yaani ukisasa umezidi.
Okay.
Kwa neno la Kiingereza anatumia modernity.
Modernity
Kwa hiyo ni kama sisi tunaburuzwa tu, yaani tunaburuzwa tu, tunaburuzwa kila siku, lakini mwisho wa siku humkuti mtu anasimama mahali akasimamia tunu.
na nyakati.
Kwa mfano kama sisi tunasema tunu ni tunu, kwetu tungeweza kusema labda kuishi Injili, yeah.
Injili.
Tunu labda kama ni Mkristo kuishi sakramenti, kuishi katika ndoa, mtu kuishi katika wito wake, hizo tunaita tunu.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa ukisasa ni kama unatuambia kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo mwandishi alieleza. Kwa hiyo kurudi katika swali hilo, kwa kweli ni kweli maadili yanashuka. Na itakuwa jukumu letu sisi kama walimu, kama wachungaji, tusikubaliane na huu kisasa, tusikubaliane kuburuzwa au kupelekwa kila mara. Lazima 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 kurudi kwenye vyanzo vyetu.
Na mtazamaji mpendwa, unaendelea kutazama kipindi hiki maalum ambapo tunazungumza na askofu mteule wa Jimbo Katoliki la Lindi, Baba Wolfgang Pisa. Ni sina hakika lakini ukiondoa Baba Anton Lagwen, na wewe pia asili yako ni Jimbo Katoliki la Mbulu. Sijui kama kuna askofu mwingine kwa sasa ambaye anatokea kwa asili ni wa Mbulu. Ni Anton Lagwen na sasa ni wewe. Lakini pia nilikuwa naangalia kwenye shirika ni Baba Ruwaichi, Yuda Tadeus na Beatus Kinyaia. Kwa hiyo unakuwa watatu kutoka shirika la Francisco wa Kapuchini. Na kule Lindi amestaafu Askofu Bruno ambaye ndio mtangulizi wako. Kuna chochote ambacho unakiona kutoka kwao ambacho na wewe utakichukua uweze kuendelea nacho?
Bila shaka yapo mambo mengi sana.
Walau machache, mawili matatu, walau kimoja kutoka kwa kila mmoja kadri ambavyo ulimfahamu. Maana wanasema wakati mwingine unaweza ukampongeza mtu wakati anaishi, usisubiri kwamba hiki nitakichukua kutoka kwa huyu, labda pengine kama inawezekana kusema.
Yeah. Wengine labda tuanze na Baba Bruno, ingawa wewe umemtaja mwishoni.
Bruno
Mimi naomba nianze naye.
Bruno, Bruno, yeah.
Mimi niseme Baba Bruno, kwanza mi nampongeza kwa utume uliotukuka. Ni askofu amefanya kazi kwa miaka mingi mpaka amestaafu akiwa bado askofu wa jimbo.
Ndio.
Wakati mwingine unaweza kustaafu, unaweza ule utume wako ukakamilishwa
Ukakamilika kabla ya wakati.
kabla ya wakati ule ambao sheria kanisa inadai, katika maana ya kwamba miaka 75.
Ndio, ya 75, ya
Kwa hiyo Baba Bruno kwanza mimi nimpongeze.
na amepitiliza.
Amepitiliza, ameenda mwaka wa 76 jumlisha siku. Kwa hiyo kitu cha kujifunza kwake mimi ninavyoona, ingawa sijaishi naye,
Ndio.
baba yule ni uvumilivu na udumifu. Maana yake amevumilia na amedumu katika utume wake.
Amefanya kazi kwa zaidi ya miaka 30 kama mchungaji mkuu wa jimbo. Sio muda mfupi, ni muda mrefu sana.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo mimi naona kama ni angenipa zile fadhila zake, labda kitu ambacho kama nitaambiwa nimwombe, nitamwomba kama Nabii Elisha alipomwomba Eliya, akamwambia omba chochote nikupe. Mimi nitamwambia anipe mara mbili ya roho ya utendaji wake.
Okay.
Kwa hiyo lakini namshukuru kwa udumifu na uvumilivu wa kazi aliyofanya kwa miaka yote.
Yeah.
Lakini Baba Ngonyani ni mtu mnyenyekevu, mtu mpole na mcheshi. Mimi sidhani kama nina hizo fadhila, nitashukuru angeniambukiza na mimi.
Okay.
Lakini hao wengine kuna mambo mengi nafikiri pia, mi nafikiri wao kwa ujumla wao naomba waendelee kuwa walimu wangu. Nikianza na Baba Ruwaichi. Baba Ruwaichi alikuwa mwalimu wangu, alinifundisha falsafa, alikuwa mwalimu hodari na wa pekee aliyetufundisha falsafa kule Lusaka, Zambia, na alikuwa mlezi, lakini ni baba yangu katika maana ya kwamba ndio alikuja kunipatia na mimi pia upadrisho.
Okay.
Kwa hiyo ninaomba azidi kuwa mwalimu wangu, sio lazima aniweke darasani na kuniambia fanya hivi, fanya hivi, lakini nafikiri hata kwa mimi mwenyewe kutazama tu niendelee kujifunza kutoka kwake. Baba Beatus Kinyaiya ni mwalimu wangu na ni mkuu wangu wa kwanza wa shirika aliyenipatia wajibu. Kwa hiyo mara ya kwanza mimi nilipomaliza masomo, yeye ndio alinipangia utume katika seminari ya Maua. Lakini ndio aliyenipeleka pia mara ya kwanza katika chuo kikuu cha Dar es Salaam kusoma. Na yeye sio mtu wa maneno mengi. Nafikiri utendaji wake hata namna zake za kufanya ibada, mimi naipenda sana. Mara nyingi nakumbuka ukitaka kuzungumza naye usimfuate ofisini, ukikutana naye huku nje tu mnaweza kumaliza na kuzungumza mambo makubwa sana.
Okay.
Hata jana nilikutana naye tumemaliza tu haraka haraka. Kwa hiyo na alipokuwa mkuu wa shirika, mimi baadaye kulikuwa halmashauri katika shirika. Nilipenda namna alivyofanya mikutano yake. Mikutano yetu kawaida ile halmashauri inachukua kama siku 3, lakini baba yule ana uwezo wa kumaliza katika siku moja.
I see.
Na ikizidi sana siku moja na nusu. Nafikiri ile ni kitu cha kuendelea kujifunza.
Ndio.
Na namshukuru katika hilo, na pia
Ni hodari wa matumizi ya muda.
sana matumizi mazuri sana na anaweza kufanya mambo mengi. Basi namshukuru na nimemwomba pia ndiye baba atakayenipatia ile daraja la uaskofu, akisaidiwa na baba askofu mkuu wa Songea Damian Dallu, alafu na askofu wa Lindi yenyewe, maana yake
Aha. Damian Dallu, okay. Bruno.
Askofu Bruno Ngonyani.
Okay.
Ingawa sawa mimi nimetokea jimbo la Mbulu, lakini mimi najitambulisha zaidi kama mwanashirika.
Sasa.
Hii Mbulu imekuja sana siku za karibuni, haikuwepo kabisa, ilikuwa hata imesahaulika, hata hakuna ambaye labda wanajua kama mimi nimetoka Mbulu, lakini kwa sababu lazima wajue mtu amezaliwa wapi.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa miaka ya karibuni mimi kama mwanashirika nimejitambulisha zaidi kama mwanashirika wa shirika la Francisco wa Kapuchini. Lakini Baba Lagwe ni pia mtu huwezi kumnyanyua tu, lazima uwe na asili. Kwa hiyo kule ndio asili kwetu.
Yeah. Manake unapokwenda Mbulu yule ndo askofu wako.
Kwa hiyo ndio askofu wangu
Siku atakapokuwa anakuja Lindi, wewe ni askofu wa Lindi.
na mimi namshukuru pia, namshukuru katika maana ya kwamba tumekuwa marafiki hata kabla yeye hajawa askofu.
Okay.
Na basi tumefanya utume pamoja wakati fulani, sio wakati yeye alikuwa pia paroko wa parokia yangu ya nyumbani, pamoja na kufanya kazi jimboni kama mhasibu wa jimbo, Lakini yeye alikuwa pia paroko wa parokia yangu ya nyumbani.
I see.
Kwa hiyo tulikutana naye mara nyingi, na ukirudi nyuma kidogo pia tulipewa upadrisho mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Kwa hiyo yeye umri ni kijana zaidi, tumepishana miaka michache.
Na
Nikapenda kujifunza kutoka kwa wepesi wake. Yeye ni makini sana kutunza mali, mali na mbunifu.
sasa. Okay.
Nafikiri na yeye akiniambukiza hiyo roho nitashukuru.
Sawa. Wakati nafuatilia sasa twajiandaa kuja kwa ajili ya kipindi, nimeona picha ambayo wewe uko katikati, pembeni yako yuko Askofu Mkuu Isaac Amani na askofu msaidizi Prosper Lyimo wa Jimbo Kuu la Arusha. Ina uhusiano wowote na tendo hili la kuteuliwa kwako kuwa askofu?
Ndiyo, ina uhusiano katika maana ya kwamba mimi nilipoteuliwa kama askofu wa Lindi ile tarehe ya 9 mwezi wa 4,
Ndiyo.
wakati ule mimi nilikuwa nafanya utume katika jimbo kuu la Arusha, na kama unavyofahamu Askofu Amani, Askofu Mkuu Isaac Amani ni askofu mkuu wa jimbo la Arusha, na Prosper Baltazar Lyimo ni askofu msaidizi wa jimbo la Arusha.
Ndiyo.
Kwa mimi kusema ukweli ni kama baba zangu ambao walinipokea katika jimbo kuu la Arusha, na nimefanya kazi katika jimbo kuu la Arusha kwa miaka miwili iliyopita. Kwa hiyo ni kama waliendelea kunilea na kwa hiyo lile tamko lilipokuwa linatolewa, sio tu nilifanya kazi katika jimbo kuu la Arusha, wakati lile tamko linawekwa wazi hadharani, mi pia nilikuwa bado jimbo la Arusha katika parokia Katoliki ya Kwanguleni, na Baba Amani ndio alikuja kuwatangazia waumini rasmi kwamba ile picha ilipigwa siku ile, kengele iligongwa kuanzia saa 6:30 mpaka saa 7.
Ndiyo.
Kwa hiyo waumini walikusanyika kanisani. Kwa mara nyingi wanasema kengele kama ile ikigongwa ni labda askofu amekufa,
Okay.
au kuna tukio fulani limetokea, lakini siku hiyo hakufa, alikuwa amezaliwa tu.
Amezaliwa askofu,
Kwa hiyo siku ile ndio walikuja kutangaza rasmi, ingawa wakati huo huo tangazo linatolewa Vatikani, wao pia Baba Amani alifanya pale.
akawa anatoa ujumbe kwa waamini.
Kwa hiyo namshukuru kwamba alinisindikiza na aliendelea kunisindikiza, na hata Baba Prosper ni katika sio tu tumefanya nao kazi, basi tumekuwa kama marafiki pia.
Na umekumbusha daraja ya upadri ambayo mlipewa mwaka mmoja na Askofu Lagweni. Ilikuwa kama sikosei 1998, 99, ya mwaka 99.
9.
Ilikuwa mwaka
Hatukuwa mimi na yeye tu, kulikuwa na mapadi wengi, lakini yeye alikuwa mmoja wapo.
kulikuwa na mapadri wengine, okay. Na kama na kumbukumbu nzuri pia ulikuwa kama mwaka wa 10 kama sikosei, au 99 ndo yenyewe Askofu Ruwaichi alikuwa anapewa daraja, au ilikuwa miaka 10 nyuma,
Siku mwaka huo huo.
mwaka huo huo
Kwa hiyo sisi tulikuwa kundi lake la kwanza.
ambao kundi lake la kwanza ndo nyinyi.
Yeye alipewa mwezi wa 4, kwa hiyo alianza kutoa daraja la upadrisho kuanzia mwezi wa 7. Na lakini mimi nilikuja kupata upadrisho tarehe 1 mwezi wa 9.
Tarehe 1 mwezi wa 9.
Ndio.
Kwa 98 maana yake 99 maana yake tunazungumzia basi zaidi ya miaka 30 ya daraja bado.
99. Bado. 99.
2000, 2010, 2020, okay, zaidi ya miaka 20.
Ndio.
Pengine ukiacha jimbo Katoliki la Lindi ambako unaelekea na Arusha ambako ndo umetokea, kuna maeneo mengine ambayo ulifanya utume pamoja na kuwa mkuu wa shirika?
Kama 23 hivi.
Natambua kwamba ofisi ilikuwa Mahenge na hapa Dar es Salaam ya mkuu wa shirika.
Kuna maeneo mengine, na ukiacha historia ya Lusaka wakati umekwenda kwenye mafunzo ya majiundo, kuna maeneo yapi? Na Washington tushataja tayari, kwingineko?
Kwa kweli mi utume nilianza katika jimbo Katoliki la Moshi ule mwaka wa 99, nilipomaliza tu masomo pale Morogoro katika chuo cha Wasalvatori, wakati ule ilikuitwa Salvatorian Institute, na maana yake nilianza utume katika seminari yetu ndogo ya Maua.
Okay. Ndio. Ndio.
Maua Seminari iko katika jimbo Katoliki la Moshi. Kwa hiyo sehemu ambayo nimefanya utume kwa kweli ndio nilipoanzia. Kusema ukweli, labda ndio mahali ambapo nimefanya utume kwa muda mrefu. Ingawa nilianza mwaka ule wa 99, mwaka 2000 nikatoka pale nikaenda chuo kikuu cha Dar es Salaam kujiendeleza zaidi katika lengo la kurudi tena seminari kwenda kufundisha, ambayo nilifanya hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo ingawa hapo katikati nilikatizwa na masomo kwa miaka 3, kwa hiyo kwa upande fulani ninaweza kusema kwamba nilikuwepo katika seminari ya Maua kule Moshi kuanzia mwaka ule wa 99 mpaka 2008, lakini hapo katikati miaka 3 sikuwepo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo sehemu ya kwanza ambayo nimefanya kazi ni
Kwa manake Moshi, Morogoro, Dar es Salaam. Yeah.
lakini pia kwa muda mfupi, ulikuwa muda mfupi lakini muda mzuri ningesema.
Yeah.
Kwa miezi 7 nilifanya kazi katika jimbo kuu la Dodoma.
Dodoma, okay.
Nilipotoka Marekani mara ya pili mwaka 2019 mpaka mwaka 2020 nilifanya katika jimbo kuu la Dodoma kama paroko msaidizi katika moja ya parokia ambayo tunaihudumia mpaka sasa, parokia ya Kibaigwa.
Okay.
Kwa hiyo kama kufahamu ni maeneo ambayo nimefanya. Kwa hiyo hata Dodoma nilikaa na kufanya kazi muda mfupi wa miezi 7, lakini nasema naukumbuka kwa furaha. Naukumbuka kwa furaha na nakumbuka pia ilikuwa kipindi kizuri cha baraka.
Kwa hiyo tunaweza kusema Metropolitan ya Dar es Salaam, Metropolitan ya Arusha, Metropolitan ya Dodoma na sasa unaelekea Metropolitan ya Songea kwa Baba Damian Dallu.
Ndio, ndio. Ndio.
Hongera sana.
Atakuwa askofu wangu mkuu. Ni askofu wangu mkuu tangu nimetamkwa nafikiri.
Hongera sana kwa maana ya uzoefu wa watu tofauti tofauti, na kama ulivyogusia kwamba Lindi ni pwani, kwa hiyo walau pwani umefanya utume na hapana shaka yoyote kwamba mambo yataenda sawa.
Ndio, ndio. Nashukuru.
Baba, leo unazungumza na chombo cha habari cha kanisa na watazamaji wa Tumaini TV, unazungumza katika kipindi hiki maalum, na imekuwa sasa Baraza la Maaskofu, lakini kanisa kwa ujumla wake likihamasisha matumizi mazuri ya vyombo vyetu vya habari vya kanisa, ikiwemo hiyo Tumaini Media. Pengine neno lako, unakwenda Lindi na labda wakati fulani unahitaji pia kutumia vyombo hivi ambavyo bila shaka hata siku ya wakfu wako na kusimikwa ndivyo vitakavyopeleka ujumbe pia duniani kwamba leo Baba Askofu anasimikwa. Nini neno lako kwa waamini na kanisa kwa ujumla kuhusu umuhimu na maana ya vyombo vya habari vya kanisa?
Nashukuru sana kwa hilo swali. Kwa kweli mimi kwanza niwashukuru wanahabari. Nawashukuru wanahabari katika ujumla wao, na kwa namna ya pekee nawashukuru nyinyi wa Tumaini Media kwa majitoleo yenu. Wakati mwingine ni kama mnafanya kazi nyuma ya pazia, hatuwaoni, hatukutani na nyinyi. Tunaona labda kwenye magazeti, tunawasikiliza wakati mwingine kwenye redio, lakini mara chache wengine wale watazamaji wa television wanawaona labda, lakini mimi kwanza niwapongeze, mnafanya kazi kubwa sana.
Ndio.
Na mimi ningesema kwa dunia ya leo uinjilishaji utakuwa mgumu sana bila vyombo vya habari.
Kwa vyombo vya habari uinjilishaji unafikia watu wengi sana ambao katika hali ya kawaida wachungaji wasingeweza kabisa kufikia. Kwa kweli mimi ninaendelea kuwashukuru wanahabari na kusisitizia watazamaji kwamba kwa dunia ya leo ni ngumu kufanya uinjilishaji bila chombo cha habari. Kwa hiyo mimi ninaendelea kuwaomba kwamba watu kwa kadiri iwezekanavyo tuendelee kuwaunga mkono wanahabari kwa hali na mali, ili yale ambayo sisi wenyewe hatuwezi kufanya, wao watusaidie kuwafikia watu wengi kwa mara moja. Labda angalisho tu ni labda kwa wale ambao labda kwamba sasa dunia pia imekuja kushikwa na matumizi mengi. Tunarudi katika ile suala la awali tu la maadili, kwamba pia hilo pia linahusu matumizi mazuri ya vyombo vya habari.
Ndio.
Kwa hiyo hata sisi nyinyi wanahabari, mimi ningeendelea kuwaomba kwamba nyinyi pia mtusaidie kutoa elimu katika hilo kwamba vyombo vya habari tuvitumie vizuri.
Nawezekana ukawa na neno lako la baraka kwetu, kwa sababu pia kipindi hiki ambacho unasimikwa, unawekwa wakfu kuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Lindi, sisi pia tuko kwenye mwezi ambao ni somo wetu, Moyo Mtakatifu wa Yesu. Ni mwezi wa Tumaini Media, mwezi ambao unaendana kampeni ya Moyo Mtakatifu wa Yesu ambao lengo lake ni kutegemeza Tumaini Media. Pengine sina hakika kama kuna kitu taongea siku hiyo kuhusiana na vyombo vya habari na hasa Tumaini Media, lakini inawezekana hapa baba ukasema chochote kuhusu kampeni hii ya Moyo Mtakatifu wa Yesu ambao lengo ni kuitegemeza Tumaini Media.
Mimi nawashukuru kwanza. Mimi binafsi nampenda Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Ndio, ndio.
Ni moja ya sala ambazo mimi nazitumia mara nyingi. Kwa hiyo nawapongeza kwamba kwanza hongereni sana, kwa sababu naona sikukuu inakuja kesho kutwa.
Asante. Ya,
Sijui wanaadhimisha Jumapili au Alhamisi hapa Dar es Salaam.
nadhani inawezekana Ijumaa. Ni Ijumaa.
Ijumaa, ni Ijumaa. Kwa hiyo sijui kama mtafanya Ijumaa, basi hongereni sana.
Ya. Kwenye kalenda ya liturujia ni Ijumaa. Kwa nadhani tabaki hapo hapo.
Ya, hapo hapo ya. Kwa hiyo kwanza niwapongeze kwamba sherehe yenu inakuja karibuni, na hongereni pia kwa mafungo ya.
Ndio. Asante.
Binafsi kama nilivyosema, napenda Moyo Mtakatifu wa Yesu, na ni kati ya sala ambazo nazitumia mara kwa mara, kwamba Moyo Mtakatifu wa Yesu unihurumie, Moyo Mtakatifu wa Yesu unifunike kwa mapendo yako.
Ndio.
Lakini pia kwa misa yangu ya shukrani ya upadrisho, mimi nilichukua ibada ya Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Okay.
Kwa hiyo ni moja ibada nzuri, ibada ya huruma, ibada ya mapendo. Kwa hiyo mimi bado ningewaomba kwa wale ambao hawajafahamu vizuri, watumie hiyo nafasi kufahamu zaidi hizi ibada kwa ajili ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, kwa ajili ya familia, kwa makanisa, lakini kwa taifa la Mungu kwa ujumla. Yeah.
Na naamini huenda wengine wataadhimisha Dominika sherehe kana ikawa imegongana na ile ile uliochagua kwenye upadrisho shukrani na uaskofu pia inakuja imekaa pamoja
Sina,
bila kujua, inawezekana.
ningeshukuru kwa hilo, ningeshukuru kwa hilo, ila nafikiri wamechagua ibada ya daraja, nafikiri ina mamlaka zaidi, lakini tutaona kwa sababu walioasisi liturujia bado sijaiona, inaweza kuwa.
Ndio ya daraja. Okay. Yeah.
Kwa hiyo nikashukuru, lakini kati ya ibada ambazo mimi kila Ijumaa niliadhimisha ya, kwa hiyo na pia nawaalika mapadri kwamba tusizipoteze hizi ibada.
Sawa. Okay. Sawa.
Moyo Mtakatifu wa Yesu siku ya Ijumaa, Jumamosi Mama Maria, wengine wanapenda kuchukua Roho Mtakatifu siku ya Jumatatu. Kwa hiyo sio tu kubadilisha badilisha, lakini pia kuendelea kuwaongoza waumini katika hizo tunu ambazo yule mwanafalsafa alizosema kwamba tunapoteza ukweli
Ndio. kwa sababu ya usasa.
Usasa unavamia kanisa, usasa unavamia maisha yetu, kwamba hizi ibada ni tunu za pekee sana, mojawapo ni hii ya Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Ndio. Baba, niseme nakushukuru sana. Nakushukuru kwa niaba ya wenzangu Sylvester Ndomba alikuwa nyuma ya kamera, Michael Ali pia alikuwa nyuma ya kamera. Tumshukuru pia msimamizi wa Tumaini TV Sister Leonora John, na mimi Gauden Sierra ambao tumeweza kufanikisha kipindi hiki pamoja nawe, na naamini bado tutaendelea kushirikiana nawe katika utume wako kuona yale ambayo tunaweza tukayafanya kwa pamoja kama Tumaini Media na Jimbo Katoliki la Lindi, tukianzia na adhimisho hilo la kwanza la uaskofu wako.
Nashukuru sana.
Pengine kabla ya baraka, kama neno lolote la jumla tu kwa wanaotutazama, alafu utubariki sisi, kituo chetu na vyombo vya habari vya kanisa na waamini ambao wanaendelea kufuatilia vyombo vya habari vya kanisa.
Kwa ujumla, kwanza mimi nawashukuru kama tulivyosema kwamba tunaendelea kushukuru vyombo vya habari, hasa nyinyi Tumaini Media kwa kuchukua muda wenu. Labda wakati mwingine hatuwashukuru ya kutosha, tunaona kama nyinyi ni haki yetu tu kwa ajili ya matumizi ya kanisa, lakini pia nazidi kuwaomba watu kwamba tuendelee kuiwezesha Tumaini Media kwa kuwa mchango wao ni mkubwa katika uinjilishaji. La mwisho labda niwakaribishe tu Lindi sasa kwa matukio haya ya mbele kwamba siku ya Jumamosi wiki hii tarehe 25 tutakuwa na masifu ya jioni pale Lindi, na siku inayofuata basi itakuwa siku hiyo ya daraja la uaskofu. Kwa hiyo watazamaji wote nawakaribisha popote mlipo, karibuni Lindi. Na kanisa la Lindi litafurahi sana kuwa na nyinyi nyote pale. Lakini najua sio wote watafaulu kwa sababu ya umbali, lakini hata mkiwa kwenye familia hamwezi kuondoka wote. Kwa hiyo wale watakaobaki nyuma, basi tunaendelea kuomba sala zenu. Mimi binafsi naomba sala zenu kwa ajili yangu mimi binafsi katika huu utume mpya ambao nategemea kupokea, mkubwa na mwenye madai. Mungu Mwenyezi aendelee kunitangulia. Na mimi niseme yeye aendelee kuwa mchungaji mwema, yeye mwenyewe afanye hiyo kazi, lakini aniruhusu kwamba aniwezeshe nifanye pia kwa niaba yake. Na basi tunaendelea kuwashukuru pia wale ambao wanaendelea kuiwezesha jimbo la Lindi kwa hali na mali. Nawashukuru. Basi tufanye tu sala ya mwisho na asanteni sana.
Okay.
Yeah. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa kutuwezesha kukutana na kufanya hii kipindi. We umeiwezesha na tunaamini kama ulivyotutangulia uendelee kututangulia sisi, uendelee kutangulia kanisa la Lindi, uendelee kutangulia kanisa zima, lakini uendelee kutangulia wanahabari na uendelee kuwatangulia na kuwabariki watazamaji wote popote walipo, na yale ambayo wewe umeyapanga tangu mwanzo uendelee kuwezesha ndani mwangu na ndani mwetu. Tukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Tumtukuze Bwana.
Tumshukuru Mungu. Asante mtazamaji mpendwa kwa muda wote huu ambao umekuwa nasi, na tukutakia utazamaji endelevu wa vipindi vyetu vingine vinavyoendelea kutoka hapa Tumaini TV. Hadi mara nyingine utakapokutana tena katika vipindi hivi maalum, tumsifu Yesu Kristo na moyo mtakatifu wa Yesu, asili ya haki na upendo.